Haleluya! Wewe penda ukweli na uache uongo. Amina. Hebu mwambie jirani yako acha uongo eti. Mama Yona, hebu mwambie hapo masa, aache uongo, aache uongo. Mwambie aache uongo huyo. Amen. Mungu akubariki sana mchungaji. Karibu sana tuganile kwa wimbo mmoja. Wakati huo Peace and Love wajiandae pia kwa wimbo mmoja. Tunazo kwaya nyingi na waimbaji wengi. Ya.
Hallelujah.
Na watu wa Magomeni wapo nao wana wimbo pia, watatupatia wimbo mmoja. Kwa nyimbo zipo nyingi na waimbaji tunao wengi. Amina. Ya, karibu sana.
Amen. Hallelujah. Unaweza tukapunga mkono wako kama una amani. Amen.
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 Taimba iko neema.
Watu wako bize, watu wako na shughuli nyingi, wamesahau Yesu anarudi. Watu wako bize, watu wako na shughuli nyingi, wamesahau Yesu anarudi. Ikumbukwe dalili hizi zaonyesha wazi Yesu yu malangoni kuchukua kanisa lake. Ikumbukwe dalili hizi zaonyesha wazi Yesu yu malangoni kuchukua kanisa lake. Yatosha kuziendea tamaa za dunia, muda huu sio rafiki tena. Yatosha kuziendea anasa za dunia, muda huu sio rafiki tena. Itakufaa nini kupata ulimwengu wote na kisha nafsi yako iende jehanamu ya moto? Itakufaa nini kupata ulimwengu wote na kisha nafsi yako iende jehanamu ya moto? Itakufaa nini dada yangu tukikupa maendi samu wa dunia nzima, kisha wewe uende jehanamu ya moto? Itakufaa nini baba yangu tukikupa warembo wa ulimwengu, kisha nafsi yako iende jehanamu ya moto? Anasa Mlango wa mbinguni wazi, neema bado haijafungwa. Itakufaa nini tukakupa magorofa yote ya Tabora, hata ya Dar es Salaam, lakini nafsi yako ikaenda jehanamu ya moto? Itakusaidia nini tukikupa warembo?
Sisi wageni
tunapita, iye wenyeji wetu sisi mbinguni, yeah. Dunia sisi wageni tunapita hiyo, wenyeji wetu sisi ni mbinguni, yeah. Kama tulivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Ingekuwa heri upatane na Mungu kama tulivyowekewa kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Iko neema, iko neema,
iko neema.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Iko neema.
Kwa nini uende jehanamu? Ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Yesu alikuja kwa ajili yako. Hakuna haja ya kwenda jehanamu. Tubu leo, tubu leo, tubu leo.
Iko neema.
Mungu wa upendo anakuita njoo.
Iko neema.
Ukimfuata Yesu hutapotea kamwe. Iko neema. Yeah. Iko neema. Yeah. Yesu alikuja kwa ajili yako. Jehanamu ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Gaidi leo, fate Yesu, hutapotea kamwe. Iko neema.
Haleluya. Iko neema hata jioni ya leo. Wewe ambaye hujaokoka, njoo uokoke, bado neema ipo. Yesu bado anaokoa, Yesu bado anafungua. Amen. Basi niwakaribishe Upendo na Amani kwa wimbo mmoja. Upendo na Amani, au niongee kwa Kisukuma, Peace and Love. Waongezee makofi. Haleluya. Hii ni kwa yetu nzuri sana, iko hapa KCC. Wako vizuri hawa. Wako vizuri mno. Mimi huwa wananifurahisha mno. Ila sijamuona mke wangu, sijui wapi. Iko neema atakuja, iko neema. Peace jamani, mko vizuri. Mko vizuri. Jipangeni vizuri jamani. Baada ya Peace, Magomeni, wale wa Dar es Salaam tunao, tunaendelea kutamba nao. Kwa hiyo wajipange, wajiandae. Baada ya Peace tuwapa nafasi, wataimba wimbo mmoja. Na Uamsho watajiandaa wakati tukitoa matoleo.
Uliye yatima atafanya kwako, uliyetengwa na ndugu. Yule yule aliyefanya kwa wengi, yule yule ndiye atakayefanya kwako. Yule yule aliyefanya kwa wengi zamani, yule yule ndiye atakayefanya kwako, atafanya kwako, atafanya kwako. Uliye mama mjane, atafanya kwako. Uliye yatima, atafanya kwako.
Unaweza ukawatunza.
Yule yule aliyefanya kwa wengi, yule yule ndiye atakayefanya kwako. Yule yule aliyefanya kwa wengi zamani, yule yule ndiye atakayefanya kwako, atafanya kwako, atafanya kwako. Uliye mama mjane, atafanya kwako. Uliye yatima, atafanya kwako. Uliyetengwa na ndugu. Yule yule aliyefanya kwa wengi, yule yule ndiye atakayefanya kwako. Yule yule aliyefanya kwa wengi zamani, yule yule ndiye atakayefanya kwako, atafanya kwako, atafanya kwako.
Hebu wewe uliyefanyiwa na huyu Yesu ukaweka makofi.
Uliye mama mjane, atafanya kwako. Uliye yatima, atafanya kwako.
Weka makofi mengi sana kwa hawa wanakwaya wazuri. Yule aliyetenda wakati ule, hata jioni ya leo bado anatenda. Amina, haleluya. Basi wageni wetu toka pale Magomeni, karibuni kwa wimbo mmoja. Karibuni kwa wimbo mmoja, wageni wetu wazuri. Mimi siwajui sana, labda wakiimba ndo nitawajua sana. Karibuni, karibuni jamani. Wachapie makofi mengi wakati wanaingia hapa, waongezee vigelegele vingi. Mama Yona uko wapi? Sisikie hata vigelegele huku. Sogea karibu mama bana.
Mambo ya kukaa nyuma nyuma huko. Yesu akirudi utabaki nyuma huko. Ila nasikia wanaimba sana. Haleluya. Wanaimba sana sana.
Imani chanzo chake ni kusikia Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kama nini? Ni vizuri, ni vizuri, ni vizuri kama nini? Wahubirio habari ya mema, wanaotoa kwa ajili ya Injili, wanaoleta watu kwa Yesu. Wahubirio habari ya Injili, wanaoleta watu kwa Yesu, wanaotoa kwa ajili ya Injili. Nitume mimi Bwana, nami nitakwenda.
Haleluya, haleluya! Ongeza makofi mengi sana.
Wanaimba sana.
Hebu mlete huyo bibi, mlete huyo bibi.
Ngoja, wanaimba sana mpaka MC amezamia huko.
Ngoja, ngoja, ngoja wewe bibi. Ah, mlete, mlete. Amesogea, mlete, mlete, msogeze hapa. Ah. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Ah, bibi, unajisikiaje kuwa kwa Yesu?
Vizuri zaidi. Na sio kwaya hii tu, tuko Sayuni kwaya ambaye ni wajane, tunaimba na hiyo kwaya kaibariki mchungaji.
Jamani, Mungu awabariki sana sana sana. Bwana, tuimbe bibi yumo, tuimbe bibi yumo. Wewe bibi okoka jioni ya leo. Amen. Amen.
Kwa kuwa MC ametekewa mpaka ameenda kuimba, ameacha nafasi yake. Acha nimnyang'anye nafasi. Uamsho kwaya, kimbieni mahali hapa. Watu wa kukusanya sadaka mjiandae. Ninaomba radhi kwa kwaya zingine, lakini MC na kuelekeza.
Ndio baba.
Kesho ni kwaya ya wageni ndio inaanza. Kwaya za hapa ziwe za mwisho.
Sawa baba.
Umepata maelekezo vizuri?
Sawa baba, nikupata.
Basi kimbieni basi uamsho, muda sio rafiki. Asante sana sana. Naomba radhi kwa wanakwaya wengine ambao hamjapata nafasi. Tunaenda sasa kukusanya matoleo, na ninaomba aliyekwisha andaliwa kwa ajili ya kusema na kuomba kwa ajili ya matoleo. Vijana mnaohusika na kusanya matoleo, tafadhali chukueni nafasi. Tunaomba radhi pia kwa Moshi, kuna nyumba imeungua hapa jirani. Kwa hiyo naomba msiteseke na hayo. Naomba pia kwa ajili ya mzigo ulioko mahali hapa, juzi nilisema tuondoe, lakini tumeongeza. Hatuna namna. Akae mtu mzima hapo ili watoto wasije wakaumia. Naomba sana hivyo vyuma visije vikamuumiza mtu yoyote, haswa watoto wadogo. Nashukuru sana. Karibu mchungaji kwa ajili ya kuombea matoleo, semea pia.
Asante sana. Kuna bahasha ambazo zilikuwa zinatolewa tangu siku ya kwanza tulipoanza mkutano. Tafadhali unaweza ukarejesha hiyo sadaka. Lakini wale ambao hawajachukua bahasha, hebu nyosha mkono mahali pale ulipo. Nyosha mkono wewe ambaye hujachukua bahasha. Ya, kuna mikono kule. Wale ambao wanakusanya sadaka tafadhali, na wale wenye bahasha.
Naweza mkagawa bahasha kule. Asante sana, asante sana. Hebu fumba macho yako tuombe. Baba, tunakushukuru tena, ni siku nzuri ya leo ambayo Bwana umebariki. Wako watoto wako ambao wamefika mahali hapa kwenye mkutano wakiwa na kitu cha kukutolea. Wewe umesema kanuni ya kupokea ni lazima tukutolee. Roho Mtakatifu, nenda kambariki mama yule aliyechukua bahasha, lakini pia yule anayekwenda kukutolea matoleo. Baba, kabariki kazi yake katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Viwanja vyote sema amen. Sema amen kwa sauti kubwa. Asante sana.
Viwete watembea kwa jina la Yesu, viziwi wasikia kwa jina la Yesu, vipofu wanaona kwa jina la Yesu, viwete watembea kwa jina la Yesu, magonjwa yote kwa Bwana.